Akizungumza mara baada ya kumaliza matembezi hayo yaliyoambatana na mazoezi ya viungo, mkuu huyo wa mkoa amesema wasanii wana mchango mkubwa kuelimisha jamii kupitia sanaa zao juu ya kupinga vitendo viovu nchini.
Sote tunafahamu kuwa awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais kijana, rais ambaye amejipambanua katika kuhakikisha anapambana na udhalilishaji wa mama zetu na watoto, lakini pia anahakikisha kupambana na madawa ya kulevya. Na nyinyi mmekuja na kauli mbiu ile ile.
Kamishna wa chuo cha mafunzo na mwenyekiti wa tamasha hilo amesema lengo la kuandaa tamasha la michezo ni kutoa elimu juu ya umuhimu wa kupinga vitendo vya udhalilishaji na matumizi ya dawa za kulevya ili kupunguza idadi ya wanafunzi chuoni humo wanaoshtakiwa dhidi ya vitendo hivyo.
Niseme kwamba chuo cha mafunzo sisi, moja jukumu letu ni kutoa elimu kwa wale waliotenda makosa, kwa maana ya wafungwa na wale rumande ambao wako wanasubiri hukumu ya kesi zao.
Chuo cha mafunzo kimeasisi tamasha hili kwa madhumuni maalum na kwa malengo maalum ambayo tutahakikisha tunarahisisha kupata taarifa, ambayo azma yake kujenga kituo nasaha kitoka nje ya kampasi ya chuo cha mafunzo.
Tamasha hilo la kupinga udhalilishaji limepambwa na michezo mbalimbali ikiwemo maigizo, ngoma ya kibati zilizobeba ujumbe usemao tushirikiane kupinga vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto na matumizi ya dawa za kulevya.
Baba, udhalilishaji kwa hakika unaleta umasikini, wanawake na watoto kusema kweli wapo mashakani. Leo amdhalilisha mwanamke kuna kusudia nini? Leo amdhalilisha mtoto mdogo tena wafanyia vitendo vibaya kuna kusudia nini? Basi pale tutapowaona muhali tuwacheni. Kwanza nakuita Baba Idrisa Kitwana na kutaka uwa.
Michezo na burudani, Hamid Omar, ZBC.